Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri sana na nikushukuru kwa kutupia macho Global TV Online, na sasa hivi unaiangalia news updates. Jina langu naitwa Isri Mohamed. Mama mmoja anayefahamika kwa jina la Sifa Ismael, mkazi wa Kiloleli mkoani Mwanza, amedaiwa kumfanyia ukatili mzito mwanaye wa kumzaa anayefahamika kwa jina la Amana Hussein baada ya kumchoma moto mikono yake na kumpiga kwa fimbo kubwa iliyosababisha kuvunja mkono wake mmoja, kisa kikiwa kuchukua shilingi 2000. Mama huyo aliufanya ukatili huo hivi karibuni na kusababisha mwanaye huyo kupata majeraha makubwa yaliyosababishwa alazwe kwenye hospitali ya rufaa ya Bugando. Akisimulia mkasa mzima, mtoto huyo alieleza kuwa mama yake alishirikiana na mama yake mkubwa kumuumiza, ambapo walimfunga mikono na miguu, wakaanza kumchangia, kumpiga mgongoni na makalioni, na baadaye alimfunga na mfuko laini kisha akaiweka mikono yake kwenye jiko la mkaa. Na nukuu, siku ya kwanza wanafunzi wenzangu walimpelekea mama shilingi 1000 ambayo nilienda nayo shule, na siku nyingine mama alipotafuta hela yake 2000 hakuiona. Alipoulizia shuleni wakamwambia kuwa nilienda nayo. Hilo ndilo kosa ambalo mama aliniadhibu na mama mkubwa, na baada ya kunipiga waliniunguza mikono na kunivunja mkono mmoja, alidai mtoto huyo. Shuhuda wa tukio hilo ambaye analala na mtoto hospitalini akijitambulisha kama jirani alisema kuwa kitendo hicho kimewauma sana, na sababu hata kama mtoto anakosa kiasi gani hastahili kuadhibiwa kwa kiasi hicho, maana kulikuwa na adhabu nyingi za kumpa lakini si kumchoma moto. Na nukuu, sisi wenyewe hili tukio limetusikitisha sana, maana tulipoona hivi hatukulifumbia macho, ingawa mama yake na mama yake mkubwa walitaka liwe siri. Hatukukubaliana nao, tuliamua kwenda ofisi za serikali ya mtaa, ambapo sisi na watu wa serikali tulienda mpaka nyumbani kwa mama yake, kisha tukaripoti polisi na baadaye mtoto tulimpeleka hospitali ya Sokoture, alisema jirani huyo. Aliongeza kuwa ili kuweka jambo hilo wazi zaidi waliamua kueleza umma kwa kupitia kwa Flora Lauo wa kipindi cha Nitetee ili aweze kuliweka wazi jambo hili, kwani ni jambo baya kwenye jamii ambayo hata kama likifumbiwa macho watoto wengi wataumia na wazazi kufanya siri. Baada ya kumfahamisha Flora, alifanikiwa kumfikisha mama aliyefanya ukatili huo katika kituo cha polisi Kirumba, na mpaka sasa anashikiliwa na kituo hicho, huku mama yake mkubwa aliyechangia kumchoma moto akiwa amekimbilia Kigoma. Alimalizia kwa kusema hivyo jirani huyo. Ni tukio la kusikitisha kidogo na ni tukio ambalo linasisimua mioyo ya watu wengi. Kama mama mzazi aliyemzaa mtoto huyu ameshindwa kuwa na huruma kwa mwanaye na kumfanyia ukatili kama huu, nani mwingine anayeweza kuwahurumia watoto wetu? Kama wazazi, kina mama ambao ndo tunaonekana tuna uchungu sana na watoto, tuna uwezo wa kufanya kitu kama hiki. Leo hii nani unategemea akamhurumie mtoto wako? Kwa jamii pia isikalie kimya matukio kama haya ya ukatili kwa watoto. Ni vyema kusema, sauti ya umma ina nguvu sana kwenye kulinda watoto wetu. Mtoto wa mwenzio ni wako. Mimi naitwa Isri Mohamed, nikushukuru sana kwa yeye ambaye ulikuwa unaiangalia news updates, na kwa niaba ya Imelda Mtema ambaye ndo ameiandaa habari hii au story hii, naomba nikutakie siku njema na weekend yenye baraka tele kwako.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.